Mtazamaji wa Habari TV, bado tupo kwenye uzinduzi wa kundi la Money Talk. Leo tunaona kuna meza kuu, sijui ndo meza kuu, tunataka tujue mengi zaidi kuhusiana na hii meza bwana. Mambo vipi kaka?
Kama kawa bro.
Ya, watu wamekujua kwa jina lako lile la ara nani?
RTONES On this one Vibe.
Jingine kama nani? Jingine? Ah, maarufu sana man. Oya, hivi mbona wewe umejitenga na wengine?
Kwa nini blaza umesema hivyo?
Nimekuona kama uko kwenye meza kuu kochi fulani hivi.
Ah, mimi niko kwenye meza nyingine lakini hapa nimekuja kumuona meneja wangu hapa.
Meneja wako ndo boss lady mwenyewe.
Eh, boss lady wangu.
Kipi kimekupendeza yani tuseme kipi ambacho kimekupendeza mpaka wewe umefurahia sherehe ya usiku tu na sio mchana?
Yeah, boss. Ah, unajua mchana kila mmoja wake yuko busy na mambo yake mengine, unaelewa? Labda iwe ya mchana mfano labda mimi nipo studio, unajua si pia tuna mabosi wengine ambao wanatusupport kama Juma Mboto ndo bosi wangu. Sasa najikuta kwa mfano labda amenipeleka studio muda huo, ni vigumu sana mimi kutoka studio ili mradi nije kwenye sherehe, lakini sherehe za usiku wake kidogo anatuepushana sisi wasanii kwa sababu tunaepukana na zile changamoto za mchana, ili usiku tunakuja tunatulia, tunashare na familia pia.
Naam, mashabiki zako walitegemea labda mwaka jana ungewapigia ngoma ya funga mwaka. Kwa nini umetokea kukaa kimya sana hivi?
Ngoma ya funga mwaka nafikiri ndio ile nilipiga nani ya ngoma ya pili hapa, ile tuko pepe ile.
Eh.
Ndio funga yangu mwaka nilitoa tarehe 31 mwezi huu ambao umeisha hapa.
Mwezi wa Kwa hiyo unategemea mwaka huu unawaletea kitu gani?
Kuna kazi ambayo mimi naiandaa.
Fungua mwaka sasa tunahitaji fungua mwaka.
Kuna kazi naiandaa blaza.
Wanasemaga eti fungua mwaka ni kabla ya wiki moja ya mwaka mpya. Wewe umeipokeaje hiyo?
Hapana. Sio kama wiki moja au wiki mbili. Hata mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Yote ni fungua mwaka kwa sababu toka kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sijaachia kazi. Yaani kwenye hiyo miezi nikiachia kazi hapo ndo kufungua mwaka pia. Sio mpaka tarehe zile zile za mwanzo, hapana.
Au sio? Hivi kipi ambacho kinakupa umaarufu sana? Jina lako, mashabiki zako au muziki wako?
Kinachosababisha kwanza mimi ni mziki wangu kwa sababu bila mziki mimi singejulikana tuseme. Watu wananifahamu na watu tunashare na watu na watu wananikubali kupitia na nini na kazi yangu ambayo naifanya. Yes.
For example nao sasa miaka 10, yani urudishwe nyuma miaka 10, unaweza kumshauri nini msanii mkubwa?
Miaka 10 turudishe nyuma.
Yeah.
Ni mshauri msanii mkubwa nini?
Chochote tu ndio umerudi kwenye ule umri wako wa miaka 10. Yeah. Miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi.
Miaka 10 iliyopita ya muziki.
Yeah. Yeah.
Na ni mshauri msanii mkubwa.
Yeah.
Kwanza unajua mimi nitakacho kabla mimi sijajibu swali lako, wasanii watu ambao wanapitia changamoto nyingi sana blaza. Na mimi kama mimi siwezi kupenda mtoto wangu awe msanii.
Kwa nini?
Hapana, mimi najua mimi msanii anapitia mambo mengi sana ambao mtu mwingine hawezi akavumilia. Kwa hiyo kuna manyanyaso, kuna masimango, kuna kutukanwa pia, kuna kukosa na kuna kupata. Unaelewa blaza? Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye ana stress kibao. Unaelewa? Kwa kama mimi siwezi kupenda mtoto wangu awe msanii. Mimi kikubwa ambacho naweza nikamshauri msanii mkubwa, kwanza nampongeza kwa sababu kuanzia hatua ya kwanza alipotoka mpaka afikie kwenye umri wa miaka 10 na muziki wake. Ni gari amebless na amepambana sana. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumshauri aongeze juhudi, azidi kuwa zaidi ya pale ambapo amefikia. Yes.
Una kipi cha kuambia mashabiki wako? Tupo mwanzo wa mwaka nao, tunataka wawatakie Happy New Year.
Kikubwa kwanza gari ni mkubwa. Tumefunga mwaka na tumefungua mwaka kwa neema yake. Kwa kikubwa kwamba watulie, Mungu ni mkubwa, hakuna ambacho kinachoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwamba huu mwaka lazima tutafanya makubwa zaidi.
Naam.
Yes.
Nataka nikuongezee maswali tofauti na mada yetu. Upo tayari?
Haina noma kaka.
Hivi kitu gani ambacho kina miguu minne lakini hakitembei?
Kitu gani ambacho kina miguu minne Hakitembei?
Hapo hakitembei.
Yapo mengi hata kama ndo asema majina kidogo yamenipotea madudu yale. Kuna tuseme nini ile ya nimesahau.
Sawa. Au si?
Nimesahau. Lakini ipo.
Yeah.
Lakini vipo ambavyo vipo na miguu lakini havitembei, vinajiburuza kwa tumbo.
Yeah, yani vyenyewe vitembeaje? Hiyo kujiburuza utaongoza mwenyewe. Kila vyenyewe vina miguu, yani havitokagi pale pale lakini vina miguu minne.
Hebu nipe swali lingine.
Nikupe swali jingine. Asante kwa kulipokea. Nataka nikupe swali jingine sasa. Are you ready? Nataka uniambie kitu ambacho kina shingo lakini hakina kichwa.
Kitu gani hakina shingo?
Kina shingo lakini hakina kichwa.
Kina shingo afu hakina kichwa. Blaza mimi kikweli mimi sio mwongo, sijui.
Oya, tuko pamoja bwana. Oya, huyo hapo ni brother yetu mkubwa sana, nafikiri nataka nihamie kwa boss lady. Amesema ni boss lady wake anaitwa Edwin. Ndio hivyo?
Naam.
Anaitwa Edwin. Nimekosea?
Edwine Makaya.
Edwine?
Edwine Makaya.
Sawa bwana, ngoja nikataka kumchallenge maswali mawili matatu, alafu tuendelee na mambo mengine.
Haina noma. Asante sana.
Ya. Eh bwana, mpenzi mtazamaji wa Habari TV, nafikiri bado unaona kila kinachoendelea. Tupo na Boss Lady, wanamuita Boss ya Mboka. Ila ina noma, tunataka tupige mawili matatu kama dakika mbili tatu hapa, afu tumalize tujikatae. Nisije nikamzuia kwenye kamera hapo, mtanisaidia kidogo. Ya, mambo vipi dada?
Safi.
Wanakuita Edwine au nani?
Edwine Makaya.
Au nani?
Edwine Makaya.
Nimeona bonge la tatu hapo.
Yeah.
Nimetokeaje tokeaje hapo ghafla?
Kwani ukiona kitu si kimewekwa?
Unaona umemchora Juma. Ex wako?
Ex wako au ex wa dada yako?
Ex wa dada yako.
Wa dada yako wewe.
Ah, mimi dada yangu, mimi sina dada.
Haya.
Juma nani vile?
Juma Mboto.
Ndo my love wako ya.
Unahitaji nini?
Ah, mimi nakuuliza kwanza. Umefikia wapi sasa hivi? Unatulingishia pete naona.
Eh?
Na kuona unatulingishia pete ndo ya Juma.
Nakuringishia kila kitu. Nakuringishia kila kitu.
Kila kitu. Naona umedamshi.
Kawaida yangu.
Drip check kama ya shilingi ngapi hapo chap chap?
Wanaojua hizo nani hizi nguo ambazo nimezivaa hapa watajua bei yake.
Umependeza na rangi yako bwana.
Mm?
Hiyo rangi yako au umenunua?
Mkorogo.
Mkorogo. Ila umekutoa lakini.
Nimeongeza. Nimeongeza.
Ila umekutoa.
Asante.
Watakie heri ya mwaka mpya mashabiki zako.
Mwaka mpya ushapita zamani bana.
Bado hatujamaliza wiki mbili.
Heri ya mwaka mpya ni
Okay. Bwana, tunamwona Boss Lady yuko busy na kudansi. Ya, yuko busy na kudansi, wanakuja kupewa chakula hapa. Boss Lady akiwa na ex partner wake. Let's go the vibe, ni Mavatiko ya hapa ni Habari TV. Japokuwa bado hatujamalizana naye, ila kuna mengi ya kuongea ambayo tutayauliza tukiwa na Boss Lady. Amepokea ya vibe limekatika, ila bado tunaendelea na Mavatiko IM. Nipunguze kuongea nisije kukutilia mate.
Mm?
Nataka nipunguze kuongea nisije kukutilia mate. Eti.
Utanitilia mate.
Tumalizie basi kama mawili matatu. Uko tayari?
Hapana.